TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Yoga na uberi imepandisha huenda, lakini kwa mchawi hambishi, mnatoa. Jamaa aliporudi ndo akaanza kusomea watu. Alipoanza kusomea watu akaniita mimi, e bwana, sasa mimi nasomea watu na nini, Qur'ani na Sunna. Kamwambia vizuri, lakini baadaye akaanza kutoa habari, kwa sababu katika elimu ya kusomea jini, jini linaleta ukweli mmoja na uongo 100. Wewe kama unasomea mgonjwa, wewe ndo shekhe, wewe ndo mganga, umeshaona ugonjwa wa mtu, sumtibu mpaka unukuru maneno. Yana kwambia jini ndo limesema. Nikasikia habari, bwana wewe mbona unasema sasa unasomea Qur'an? Katika sharti za kusoma kisuna usinukuru habari ya jini, kwa sababu ukinukuru habari za uongo na wewe ni muongo. Akaniambia hapana, jini likisema mimi nakubali. Mpaka imekwenda barana kina Jamali, imekwenda barana kina nani, wakaanza kuchukuana wateja. Mteja akienda Jabe anaambiwa amerogwa Asiatiki, akienda Asiatiki anaambiwa umerogewa Jabe. Moto ukawaka mpaka ukaendelea. Sasa hivi tuko tunasema mtu mmoja, waganga hapa ni wengi. Kinama kuna watu nasikia wanafufua na watu siku hizi. Mimi kuna shekhe katoka nje kusoma. Siku moja anaambia shekhe, hata kama nyinyi mnajifanya masalafi mna misimamo mikali mikali, wallahi kuna siri nyinyi hamjajua shekhe. Kaambia ni aje? Shekhe, nyinyi mnafanya mambo yenu kisiri, mtuambie wewe, mbona mambo yenu yanakwenda sawa, yatu anakataa. Nikamwambia makadara ya Allah shekhe, Allah yarzuqu man yasha. Akanambia hapana shekhe, nikupe taarifa hivi, mimi vemili ya kulipa chumba na baraza Buyenzi, Shambreti Buyenzi ilikuwa inanipa shida kila siku, wananifukuzia vitu vyangu. Kwa taarifa yako, kwa elimu ya karata hivi ya kalamu hivi, niko najenga Kanyosha na karibu nitahamia kwangu, potelea mbali, kama ni haramu Mungu ndo ataniuliza. Mkitaka mtaja jina, kwa sababu siogopi mimi. Mtu anakufa kwa siku yake. Sasa hii jambo la kupiga bao Sheikh ni business. Dalili kubwa ni kwamba jamaa tangu aanze kupiga bao Dubai haendi tena. Ukibisha leta ushahidi. Zaidi ya miaka 5 6 alikuwa anaenda Dubai analeta riziki yake ndogo nini nini, lakini unajua uje ukimbizane na Oberi dedoanemau uzishe mara kimekufa kimerudishwa na nini. Dubai haendi tena wala Sudani haendi. Si mnajileta nyinyi. Ule mzee wa Asiatike ule alikuwa msikitini Markazi, naenda nakuta mbuzi tatu. Mbia mzee, vipi unasomea mbuzi? Anaambia mtu akitoa sadaka naisomea mbuzi, naipa baraka toe sadaka ile mbuzi na macho yangu. Jafa shahidi nadhani kama yuko hapo. Mimi namzungumzia, nataka unipe aya moja na hadithi maudhu na aya ya kubuni, sio ya kubuni kwa sababu hamna, ambayo mtume kasomea mbuzi na kondoo. Eti hapana, hii mbuzi mimi siili, mimi naiomba naipeleka kwa wale mayatima wa Asiatike. Nikafuata mama wa Asiatike nikamwambia hii ni najisi mnaletewa hapa, hizi mbuzi zina haramu. Sasa tatizo liko hapa, kama tuko tunazungumzia hapa, si hatuingie kwenye vie sociale ya mtu, vie privée, yani undani wa maisha ya mtu, lakini nyinyi ndio mmeyataka. Nyinyi ndio mmeyataka. Hapa tuko tunazungumzia Qur'ani na Sunna. Tunazungumzia, lakini sasa hawa mama wanakuja. Sasa shekhe, mbona nimeenda kwa shekhe maji, nimekunywa maji kwa Sheikh Yusuf leo miaka 2 siponi. Dawa ni nini? Na ule jamaa ametuita markazi, tutakwenda inshallah. Yaani popote kwenye watafanyia tutaenda, msiwe na wasiwasi.
Na kabla sijampa shekhe nafasi ya kuzungumza, nikidhani kwamba mambo yako wazi kabisa, kama kuna wapambe wa yule mushrik, bila shaka Sheikh Othman ni ndugu yake, na wewe hauwezi ukampenda mtu kuliko ndugu yake.
Naam. Bismillahi wakafa. Baada ya kusha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunawaambia wale ambao wamehudhuria kuja kusikiliza kwamba wasiji na upinzani wa kijinga. Anasema Imam Shafi kwamba kila nikizungumza na mjinga alikuwa anamshinda, na nikizungumza na mjuzi nilikuwa namshinda. Si tangu asubuhi tuko hapa, tuna shughuli za kufanya, tuweziacha kwa ajili ya kuokoa Waislamu. Haya yote mashekhe wamezungumza kwa kitabu cha Mungu. Wewe yote unafahamu ukiyasikia unasema mpaka tukutane tarehe 13. Kuna Qur'ani ile itateremka, Qur'ani nyingine atapata yeye atubainishie. Sasa tunaomba watu masuala kama hayo, hayo sio masala, huyo ni upinzani. Kama kuna mwingine atatuvurugia kikao hivyo, hatumpi nafasi. Tunawapa nafasi wale ambao wenye kutaka kuuliza wafahamu dini ya Qur'ani imeshateremka, haitakuja Qur'ani nyingine ya tarehe 13 ataipata yeye kuja kutoa ushahidi.
Ndio nikidhani kwamba musika na mlengo akaelewa inshallah taala. Alafu ile si msomi, alihifadhi Qur'ani tu.
Na hana uwezo wa kutoa dalili. Shekhe ndio kuuliza inshallah. Maana hapa kwetu kila mtu akizungumza Kiarabu ni shekhe ni shekhe.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kama nimesikia vizuri kwenye darsa shekhe wetu Yusuf ametoa, akasema kwamba je, inajuzu wanadamu sisi tuweze kutumikana majini? Majibu nikasikia kwamba inawezekana. Sasa sijui aliuliza bimaana inawezekana au inajuzu. Kisha ndani pale kwamba inajuzu, nikaona na tutofautisha kwamba katika majini kuna wale wabaya ambao ndio mashaitani na wazuri, na akatufasiria kwamba hawa wanatumika na haya mashaitani. Sasa kichwa cha hiyo titre bimaana inajuzu, tulikuwa tunataka sasa tujue, je, ikiwa hawa kwa kuona ni mashaitani ndio makosa, je, hawa wengine ambao ni wazuri katika majini inajuzu? Na kama inajuzu ni vipi sisi tunaweza tukatumika nao? Shukran.
Inshallah leo hili ajibu Sheikh Yusuf inshallah.
Bismillahi wakafa. Ametumia neno inajuzu, lakini mada yangu haikuwa hivyo. Mada inasema inawezekana binadamu awe na mawasiliano kutumika na majini. Nikasema majini wote hapana, mashaitani. Na ndio nikatoa dalili katika Qur'ani na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya majini kupandana kwenda kunyakua neno moja la wahi, kwa sababu Mungu amefunga milango ya siri. Hakuna binadamu yoyote, kiumbe yoyote, muda kuniruhusu. Lakini katika mada nilikuwa nataka kutoa ushahidi, malaika wajui ilmu ya siri, binadamu wajui ilmu ya siri, walionitangulia walikuwa wameshagusia gusia, na majini wajui ilmu ya siri. Sasa maana katika ulizo langu, katika mada nilizungumzia, inawezekana mtu awe na wasiliano na jini, ndio nikasema inajuzu, lakini mtu mwovu, na nikatoa dalili ya Qur'an. Sikusema majini wazuri, kuna mbinu hapo. Majini wazuri Waislamu huwa hawakumi watu. Kuna sale jini sheitani linasema mimi jini wa Kiislamu, kama aswali nitampiga. Wanasema mama jini lake la Kiislamu sio mbaya, aikae nalo. Huyo wanawadanganya watu wateja ili wapokonye pesa zao. Hivi mimi mwaminifu naweza kumzuru dakta kama na makosa lenyewe, namwambia kwamba kama swali nampiga, namwambia samaki magamba asili, mtu akija kilioni asendi, asijue asifanye hivi, alete mkojo wa njiwa, alete paka mwekunda, wana mambo chungu nzima. Kwa hivyo mashaitani wanatumika na watu waovu kwa munasaba ile hadithi ya Mtume, fayaqiruhu fi udhni waliyihi. Tunasikia anakuja kupuliza neno kutoka mbinguni moja la haki na kuchanga na nyingine, anakuja kumpulizia ule mwenye kumfuga jamaa yake katika sikio lake. Kwa hivyo na hao sio watu wema wala sio majini wema, ni mashaitani. Ndivyo nilivyoeleza na mnukulu vizuri, sitaki mtu aende kuniongezea nje kama ilivyokuwa ada. Naam.
Tunabaki na maulizo mawili kwa wanaume, alafu ndio wasome masaili ya wanawake inshallah. Abdallah, alafu Sheikh acha Abdallah anze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona mashekhe wamekaa mbele, mashekhe zangu, na Sheikh Uthman aliwahi kuwa mwalimu wangu msitu barabara 19 katika msal hadith. Inshallah marizika, nafurahi kumuona Sheikh. Mimi nilikuwa na maswali aina tatu. Swali la kwanza nataka Sheikh Yusuf Mahmud anishereheshe katika sura ya 17 aya 85. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusu roho, mpaka mwisho wa aya. Sheikh Yusuf anisaidie kwa sababu ni shekhe wetu, atueleze hili jambo. Na katika masala ya majini, majini wapo wazuri na wapo wabaya, na hawa majini wazuri kazi yao nini? Na sisi tunatakiwa kuwa urafiki nao au hatuna urafiki nao majini wazuri ambao ni Waislamu? Swali langu la pili. Swali langu la tatu nilikuwa nauliza hivi, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa laqad karamna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr. Nataka na Sheikh Yusufu anielekeze tena ili swala inshallah.
Na kwamba namlenga Sheikh Yusuf tu na mashekhe ni wengi hapa. Tunasema shekhe atajibu baadhi na mashekhe wengine wajibu baadhi, wote mashekhe hapa.
Na ningeomba mashehe, sababu tuko wengi na inabidi tu si tuwatuchangie katika masuala, na ningeomba msamaha kidogo, sababu jamaa baadhi ya masuala amenilenga na ananiomba mimi. Insha Allah nitajaribu kueleza na kwamba baadhi ya mashehe tuchangie, kwa sababu ndio elimu. Hilo jambo nimeshalikemea kwa sababu muda mwingi katika uwanja wa dawa sipendi hivyo, huwa najihisi upungufu fulani katika hilo jambo. Tunaenda kwa mahfali ya harusi, wanasema tunamkaribisha asome Qurani Sheikh Yusuf, hutubatul haja Sheikh Yusuf, mawaidha atoe Sheikh Yusuf. Kama naridhia hilo jambo ni kwamba nawafanya maamuma ndio tugawe, na hilo jambo ndio limefanya mashehe wa Burundi wengi tuwe mbalimbali, hatuheshimiani, sababu wanaona kama wanakutukuza fasi, alafu na kuna watu wenye daraja kama vile wewe, lazima hawa watu wakumbushe kuhusu hili jambo. Na anauliza ndugu yetu kwamba alikuwa anataka ajue aya ambayo katika sura Isra, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yasalunaka anir ruh quli ruhu min amri rabbi wama utitum min ilmi illa qalil. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mtume kama wameeleza wanavyoni katika tafsiri ya Imam Qurtubi asbabu nuzul, wanasema kwamba wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume katika mji wa Maka, walitoka wale maadui makafiri wa Maka wakaenda kule Madina katika wanavyoni wale wa Kiyahudi, wakawauliza kwamba kaja mtu kwetu anadai kama yeye ni mtume, nendeni tunataka mtume masuala tujue kama ni mtume kweli. Wakaja wakawapangia masuala matatu, maulizo matatu. Ulizo la kwanza wakawaambia, kamuulizeni mtume yasalunaka ani ruhi, hiyo aya kaulizeni kwamba wanakuuliza kuhusu roho, kama vile katika sura wanakuuliza kuhusu roho. Na swala la pili wakamwambia aje wamuulize mtume kisa cha vijana wa pangoni, wale vijana ashabul kahf. Na kisa cha tatu wakamwambia mkamuulizeni kisa cha ule nani Dhulqarnaini. Basi walipokuja kwa mtume kuuliza hivyo visa vitatu, mtume akamwambia insha, akusema nitakuambieni kesho, akasahau kusema insha Allah. Ukakawia wahi mbinguni kwa mtume kuteremka mpaka ile ahadi mtume aliyoitoa haitekelezwi. Watu wakuwa waadui wanasema Muhammad hakuna muongo kama yeye, aliahidi wiki mbili hivi ni mwezi. Ndio ikateremka ile aya katika suratu Al-Kahf, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Usiseme jambo lolote wewe Mtume Muhammad kwamba nitafanya kesho. Hii ikawa ni adabu ya Qur'an kwa Waislamu wengi, tutaonana saa 10 nitakulipa kesho, ila ongeza akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio zikateremka sasa aya za majibu. Sema kwamba yasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho, mtu anapokufa ni kitu gani ambacho kwa kinatoka? Maana mtu akifa ukimpasua tena kama sehemu zake zote zimeenea. Sasa kitu gani kinatoka? Ndio Mungu akamwambia mtume kwamba sema mambo ya roho ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, mwamkwepoa ilmu ila ndogo hamwezi kujua ujuzi wa roho. Mpaka hivyo wazungu walijitahidi kama mwaka wa 339 walitafuta wajue roho nini ni mtu akifa anapungua nini. Wakamchukua mtu wakamtaka chupa kikubwa kama vile cha kokaa, wakamtia mtu yuko anasrai wakafunga na mfuniko, wakawa wanatizama pale hivi, muda punde wakamuona amekauka. Kutizama lile chupa wakaona kuna kamstari kadogo, lakini wakaona kenyewe kilitoka kile kimnofu cha roho kiko pale pale. Kwa hivyo roho ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu anaweza kuijua roho. Hiyo aya ndio inafahamisha kuhusu mambo ya roho. Hiyo ni ilmu ya Mungu. Wanajaribu waunda vitu, wanatengeneza sanamu, wanaweka pompi mara, lakini hawezi kuchunga waiweke roho kama vile Mwenyezi Mungu alivyoiweka imekaa na pumzi yake mpaka hadi. Hiyo ni ilmu Mungu akumpa kiumbe yoyote kuelewa, ni katika ilmu aliyojipokesha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Naam, jazakallahu khair. Na aya ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia tena katika hiyo surati Isra yote aya 2, anasema kwamba walakad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba hiyo ni neema ya kuonyesha fadhila za mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba viumbe wako juu ambao ni malaika wa muasi Mungu, na akaumba viumbe wadhani wako chini wanyama, katikati akamweka mwanadamu. Mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamkirimu kuliko viumbe wengine wote. Binadamu kama ikiwa ataongoka, Allah Subhanahu wa Ta'ala upande daraja yake kuliko daraja ya malaika binadamu kama atakuwa ameongoka, na akiharibika huwa chini kuliko viumbe wote waliokuwa chini. Hapo namna gani Mwenyezi Mungu anasema amemwekea mwanadamu kama unavyoona takrima, vyombo vya kupanda, tunakwenda kwa motokari, tunakwenda kwa vyombo vingine vya kisasa, mafarasi ndani ya katuwekea mameli ya kutembea ndani ya bara na baharini. Hii ni takrima. Pako viumbe kama wanyama, wengine wanapandwa, wengine wanaliwa, wengine wanatembea kwa miguu, hawana namna ya kuweza kitu kuweza kuwabeba. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaeleza fadhila ya mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyomwambia Ibilisi wakati wa baba yetu Adam kwamba kwa nini wewe umekataa kumsujudia yule ambaye mimi nimemuumba kwa mkono wangu, naye ndio mwanadamu. Katika mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika waliposema kwamba asimuumbi mwanadamu, awaache tu wanamfanyia ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alisema aje kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua yale ambayo msiyoyajua. Mchaka akamuumba baba yetu Adam, katika Adam ndio alipatikana manabii. Laiti kama mwanadamu hangeumbwa, manabii wangetoka hapo kwa mipango ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na majini waliishi hapo ulimwenguni kabla ya mwanadamu, wakashindwa kuiendesha ulimwengu mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawaangamiza katika rindi la bahari kama inavyoeleweka. Amesema Imam Qurtubi katika tafsiri, katika kisasi aliyoitoa, anaswambia hivi kwamba jini wa kwanza mwenye akili ni kama vile akili ya mtoto ya mwanamke, mtoto binti mwenye miaka 14. Walishindwa kuimarisha ulimwengu, lakini mwanadamu Mungu akamkamilisha kwa takrima aliyempa akili nzuri ya kuchunguza kila kitu, yeye ndo akamleta ulimwenguni na anaimarisha ulimwenguni. Ulimwengu uliendelea kwa ajili ya fahamu Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemkirimu mwanadamu kwa neema nyingi sana ambazo sharehe ya aya ni pana sana, bali ameashiria zingine. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wanakula wanyama kwa midomo yao, majani mazuri, mabaya, kuku wanaokota na mchanga, lakini mwanadamu kenye kudhuru afya, Mwenyezi Mungu anasema usili, hichi ni haramu, hichi ni halali. Vibaya vyote vya kudhuru akili, vya kudhuru sia, vya kudhuru kila kitu cha mwanadamu, Mwenyezi Mungu kamharamishia mwanadamu, kamkinga navyo. Hii ndio takrima ambayo Mungu katufadhilisha sisi na akatoa mitume katika binadamu kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kisa cha Miraji alipokwenda na Jibril. Mungu alimkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika fasi penye hata Jibril hajafika, na ndio baba wa umma huyu ambaye ni mtume wetu, yeye ni katika viumbe. Ama kwa neema hapo ndio Mungu anakusudia neema alizomkirimu mwanadamu, neema nyingi mbalimbali. Miongoni mwa neema ni hizo katika hiyo aya amezitaja. Wallahu aalam. Naam. Sema kwamba kama ilivyoelezwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu ila waniabudu. Jini kama nilivyoeleza, ana sifa ya kutii na ana sifa ya kuasi, kama vile mwanadamu ana sifa ya kutii na sifa ya kuasi. Mungu aliwachia khiari. Majini wazuri kama tunavyoishi sisi, wanaswali mashallah, hawadhuru wenzao wala hawaji kuwadhuru binadamu wenzao, ni waaminifu kama vile sisi. Na wale majini wenye kuwakumba watu ni majini wabaya, kuishi nao ni kama hivyo, wanaishi wanafanya ibada. Na alikuwa mtume ametumwa kwa binadamu na majini kwa ushahidi wa aya nyingi, bali kuna majini ambayo walitoa jibu nzuri kuliko hata binadamu. Ilipoteremka Surati Rahman, mtume akasomea binadamu, akaenda kuwasomea na majini. Na hapa kwa sababu umechokoza hili suala, kuna mbinu hapa wanaitumia hawa ambaye wafetishe, mimi naita wafetishe, mimi naita mashehe, mimi siwezi kama ni mashehe, mtafautishe mashehe na wachawi. Hawa ni wachawi, shehe wapiga ramli. Watu wengi hawaelewi shabaha yetu, wanafanya hivyo. Kuna nafasi wanakwepa hapo.
Wanasema siku moja Mtume walimtafuta hawakumuona, wakamwambia alikuwa wapi? Akasema alikuwa anaenda kuwalingania majini. Mtume Muhammad alitumwa kwa binadamu na majini, akawasomea binadamu surati Rahman, hawakusema kitu. Akaenda kuwasomea majini surati Rahman, majini wakasemaje? Kwa Mungu anasema kila kifika katika aya, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni ipi neema katika neema za Mola wenu enyi binadamu na majini mnayoikadhibisha? Wana majini wakaitika jibu nzuri kuliko binadamu, la shay'un min ni'amika rabbana, hakuna chochote katika neema zako wewe Mola wetu tunazozikadhibisha. Wakatoa jibu nzuri kuliko hata binadamu. Kwa hivyo kuna majini ambaye wacha Mungu Waislamu hawakumi watu wala hawasiliani na watu kwamba awe na jini wake amfunge akubali kufungwa na binadamu. Hayo hakuna wala ya kutumika. Na kama alivyosema kwamba katika ule mtego nimekuelezea kwenda kufichama kwenye madini, kwamba mtume akalenga majini, wewe unataka kumwigia mtume kama alifichama kwenye madini, hiyo kauli sio kweli. Mtume yeye ana mambo hasa ya utume wake, alikuwa anakwenda kuwalingania majini. Akaja siku moja msikitini sallallahu alaihi wasallam, akaliona jini akalikamata, akasema kwamba anataka masahaba waje awaoneshe. Akakumbuka kauli ya Nabii Suleiman katika surati Swad, ile kauli Suleiman anasema namna gani? Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin, Mwenyezi Mungu nipe ufalme au stahili mwingine yoyote yule. Mtume akasema hayo ni mambo katika takhsis za Nabii yule Suleiman. Mtume akamwacha yule jini. Sasa kwa hivyo majini ni viumbe, sisi ni Waislamu tunaomba dua za waaminifu na zao zinawahusu, wala wao hawana matatizo, wala mtokeni hapa pasini mtu ende kwa mganga amwambie kwamba jini lake ni la Kiislamu aishi nalo. Hawa wapiga ramli wenye kutumia majini kama alivyosema Sheikh Asman, mimi nishamwendea huyo umoja na sio huyo umoja, nina ahadi hii wiki ya pili na wendea wengine, na huyo akina nishapata habari naye. Amsema tunamsema fulani, mseme kwamba labda anawashinda wateja. Unadhani niambia mimi katika kuzungumza naye, Mungu amuelekeze. Nikamwambia shekhe, mimi ningefanya ruqya kama yako ya udajjal, ningekuwa na nyumba ya etaje Buyenzi. Akasema sasa wewe hujui kwamba mfano wako wewe na mimi ni mfano wa mtume na baba yake. Nikamwambia hapana shekhe, hakuna dalili, na kurudieni nyinyi Waislamu, hakuna dalili ya mtu kazi yake iwe ni uganga tu, asitumike kazi nyingine. Basi mtume alikuwa na kaburi, angebaki yeye ni mganga. Kuja tu eti kuniona tu niko na lale 10,000 mnatoa, mkiambia msikitini tu 10,000 amtoe. Unavyo aliwaambia watu shekhe, nianze kumchonganisha na muda mrefu nafanya ruqya kuombea Islam, tena ruqya shar'i. Njooni na vitabu vya ruqya shar'i. Sitaki utajiri. Wacha yeye anaomba 300,000, mimi kiombeni tu elfu elfu kila Alhamisi, siwezi kukosa milioni. Wenyewe akuja kutafuta ruqya sharia. Akasema mfano wako wewe na mimi ni mfano wa mtume na baba yake. Mtume alizaliwa nyuma, babake ndio alimzaa akawa maarufu kuliko baba yake. Hii ni kiasi maalfari ya Sheikh. Ni mwamba ni pumbafu sana. Wallahi aliniambia mfano. Nikamwambia tapima kichwa na miguu inalingana. Mimi siombi watu pesa. Alinifitinisha, lakini mimi sigombani. Anawaambia watu hivi, mwe mshaona mganga wa bure. Hata mkaenda kuforea mimi wanaombeni hata na tano za fish. Sasa yeye wa bure tu hivi. Ndio anawaambia watu. Watu wasikia shetani wanawapambia, wanasema uende kule kwa Sheikh Yusufu bwana, maji ya Bwana tupa, lazima wapambie. Sasa ndio hivyo. Mashetani majini tunaishi nao hivyo ni Waislamu wenzetu, wala watudhuru. Kuna mapenzi baina yetu sisi kama vile aya za Qur'ani zilivyosema.
Baada ya kumsikia shekhe, ni muda wa kusoma maulizo ya kina mama. Lakini kabla hatujampa Sheikh Saadi kusoma maulizo, haswa wafanyabiashara wenye kwenda Dubai wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kina mama ndio ana ada, kabla hajasafiri kwenda Dubai anachukua mtaji wake wote anampelekea Sheikh kwamba Sheikh, nisomee ili hela zangu zipate baraka. Watu wa Dubai ni ndio sababu kuwavimbisha vichwa wafumu na washirikina. Mcheni Allah, njoo msikitini msikie madarasa, itakuwa ni bora kwenu inshallah. Kwa hiyo muda huu ni muda wa kuyasoma maulizo ya kina mama inshallah. Sheikh Saad, tafadhali.
Naam, karatasi ya kwanza wakina mama waliomba wapate namba za aya alizosoma Sheikh Yusuf. Naam, aya ya kwanza ni katika surati An'am. Suratu An'am ni aya ya 128. Aya ya pili alisoma Sheikh Yusuf ni surati Namli ni aya ya 65. Na aya ya tatu ni suratu Luqmani aya ya 34. An'am aya ya 120, Namli aya ya 65, Luqmani aya ya 34. Sura na sura ya aya ya 59 suratu An'am. Shalisoma aya 4. Suratu An'am aya 59, An'am aya 128, Namli aya 65, Luqmani aya 34. Na hapa kuna maombi ambayo akina mama waliomba. Akina mama wanasema ikiwa mmemsema Mwalimu Abdi John kama ni mshirikina, kwa nini na yeye hamjamuita hapa muulize maulizo? Hivyo akina mama wanasema tunamuhitaji na Mwalimu Abdi ili tujue ukweli uko wapi.
Takalam, takalam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani mimi ndio nimezungumza. Asili katika dawa ni mtu kujitahidi kutotaja majina ya watu, lakini ikibidi kutaja majina lazima watajwe. Hapa sisi balaa ambayo imetuangamiza katika jamii yetu ya Burundi ni watu ikbalihim afwajan kaannahum ila nusubi, yani kuna makundi makundi kwa Abdi John na kwa Abdul Qadir bin Wilman bin Juma bin Kaburwe bin Rukonga. Nadhani huko ndio kwenye mmepotelea huko. Ni fasi mbili. Sasa katika insaf, katika uadilifu, kukaa nazungumza Abdul Qadir Abdul Qadir au Sheikh Kudra Kudra kisi mmemzoea bila kumtaja Abdi John, wakati yeye mwenyewe anasema ninayoyafanya, kanaambia mimi kila siku namkabili, ninayoyafanya Abdi John hamna tofauti, nyinyi mnanionea kwa sababu Mnyarumonge, mimi sio alwatani mzaliwa. Mimi nikamjibu hivi, hakuna dini ya Rumonge wala ya Maka na Buyenzi, dini ni moja ya Mwenyezi Mungu. Anayoyafanya Abdi John ni batil, mimi nimeshafikisha ushahidi wangu kwake na nina imani wafuasi wake wananielewa msimamo wangu kwao na hawanipendi, na mlishafanya mbinu nyingi za kunidhuru, ila Allah hajawawezesheni na sikatawawezesha potelea mbali, ndio makadara Mwenyezi Mungu. Na yeye Kudra ni batil. Kwa hivyo mabni al batil fa batil. Njia ya Abdi John ni shirki billahi taala, ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, na njia ya Kudra ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama mnavyojua hii washa au mkutano huu mimi sikuandaa. Ningeomba Sheikh Yusuf kama vile alivyoandaa atuahidi amuitishe na mimi nitakuwepo. Ila msijihisi kwamba kuna tofauti ya Kudra na Abdi John. Ndio maana katika mapambano yao walipokuwa wanapambana kile kipindi, watu walikuwa wanazungumzia kitu hichi, jini langu lilinambia, na huyu anasema jini yangu nimenambia. Kabla sijampa maiki Sheikh, kuna maneno mnapaswa kujua. Kuna neno hapa mashehe hatujagusia na tukitoka ni balaa. Naombeni wasimamizi mnipe dakika 5 nizungumzie neno la kusema kuna jini wazuri na jini wabaya. Huyu kijana ambayo ndio mfasi numero A ambayo amefaidika kumpata Bwana Kudra, hivyo anashirikiana naye. Awali nilipokabiliana naye nilimwambia mimi nasikitika, wewe mfano wako, Sheikh Yusuf alimwambia yeye ni mfano wa baba na mtoto. Mimi nilimwambia hapana, mfano wako ni mfano wa mtu alinunua shamba, kalima, katia mbegu, katia maji, tunda limewiva, mtu anakuja na chuma taratibu. Yule kijana ni katika watu wamestami upango, amefuata darasa kwangu miaka mingi na kwa Sheikh Yusuf. Tumemuivisha, amekuwa kijana wa sunna, ndevu safi, sunna nini, amehifadhi Qur'an kiasi, anafuata dini. Jamaa kamvuta, njoo kavute jini hapa, kavute uradi, kakonge hapa, fukiza huyu. Jamaa amemchukua taratibu Sheikh. Tumepotezea wakati wetu bure. Kuna watu wanatumia neno jini wazuri na wabaya. Hapa niko na fatwa ya Sheikh Uthaymeen. Aliulizwa kuhusu vipi mtu kumuomba msaada jini. Vipi mtu kumuomba msaada jini? Maana jini mzuri unamuomba msaada. Sheikh Uthaymeen anasema hivi, haya mambo ni batil, kumuomba jini msaada. Napenda mjue balaa, ndio maana nimesema matatizo yote yako hapa. Sisi Waswahili, maana ikisema nyinyi Waswahili mnasema Sheikh amejitoa. Sisi Waswahili tuna tatizo, tunasomaga dini kisantima. Hata hapa tuko kisantima.
Yaani kuna jambo lipya, mashehe wamekuja, watamfika vita Abdi John na Bwana Kudra, tukasikilize. Mkiitwa kwenye darsa hamji. Hili tatizo tuko nalo ni kwamba watu hawajui akida. Tauhidi kwao ni ndogo. Kama mngeelewa kipengele kimoja katika mada ya tauhidi, hizi fujo zote hazingetokea hapa. Kuna kitu wanaitwa istighatha bighairi llah wa isti'ana bighairi llah, mtu kuomba msaada au kuomba nusra kitu kinyume na Mwenyezi Mungu. Mlango wa aqida unasema la yajuzu listighatha bighairi llahi min makhluqati illa bima yaqdiru alayhi wa istighatha bighairi llahi fima la yaqdiru alayhi shirku akbar. Haijuzu mtu kuomba msaada binadamu au kiumbe wa aina yoyote katika jambo ambalo haliwezi. Ikiwa ni jambo ambalo binadamu au kiumbe yoyote, hata ng'ombe, mbwa, paka. Kuna watu wanaombaga msaada mbwa. Hawa watu wanawinda na mbwa mkallabin, anaituma ni msaada ameiomba, inakamata sungura, inaidhibiti chini, anaikamata na chinja pahala ambapo imebana na meno, anatupa. Huyu ni msaada, mbwa anaweza hili, inajuzu katika dini. Lakini kutia mbwa kumlango kwamba shari kheri haziingie kwa sababu ya mbwa, shiriki billah. Kwa hivyo kuomba msaada binadamu, nipe maji, nisaidie pesa, nisaidie nguo, nipe chakula, nipe tiketi, jamani toweni sadaka, hili ni jambo linajuzu kwa sababu binadamu anaweza. Ama kumwambia niambie haya maumivu ni nini, hakuna mikroskopi wala radiografi amekupitisha ndani na kuambia shangazi ndo kakutia nyoka kifuani, unaamini? Kwa hiyo unajua binadamu shangazi yake ana uwezo wa kutia nyoka. Mnyoo tu ukiingia kwenye mguu mtu halali, kucha tu kakikwama kidogo hujakakata upate usingizi, maumivu ya jino upate amani. Mtu anakuambia bi mkubwa, yule shangazi yake amekutia jini limekuvaa, kila mchumba akija linamnukia, haya mambo yanatoka. Sasa kuomba msaada binadamu kiumbe yoyote katika jambo ambalo haliwezi ni kufuru, kwa sababu kuomba binadamu kitu ambacho hakiwezi. Sasa tatizo tuko nalo ni hili, liwe jini lizuri, jini libaya, kuliomba msaada ndio tunarudi kwenye msingi wa elimu ambayo ni ilmu lghaibi, ambayo hawa washirikina wanaitwa elimu ya siri. Hakuna elimu ya siri katika dini. Dokta amezungumza hapa, hakuna elimu ya siri, ni ilmu lghaibi na ilmu dhahir. Sasa wewe kumuomba jini au hata mkija kwa Sheikh Yusuf, bwana Sheikh Yusuf tunaona shekhe mkubwa sana na nini, lakini huyu mtoto kichwa kila siku kina mtoto. Mkisikia Sheikh Yusuf amesema kwamba ni jini la ubabuni limempanda, muongo. Elimu hiyo hana shekhe. Elimu anayo ni ya kumfungulia kitabu na sunna na kumwelekeza. Sasa matatizo ya hii neno mko na tupatupa, majini wazuri na wabaya. Majini wazuri wapo, majini wabaya wapo. Mwenyezi Mungu amesema minal jinnati wan nas, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Pako makhabithi wa kijini, makhabithi binadamu. Pako watu wema binadamu, pako watu wema majini. Lakini liwe jini Sheikh Uthmani au binadamu Sheikh Uthmani akiomba msaada, au jini Kudra au Abdi au binadamu Kudra au Abdi, ukimuomba msaada wa elimu ya siri isiyoonekana ni ukafiri. Nimeeleweka vizuri? Kwa sababu neno linakaririwa sana, linatupwa, sisi hatujalitanabahi kwalo. Jini wazuri, jini wabaya, tufanye nini? Tufanyaje? Mwenyezi Mungu alifanya hikma ya Allah kwamba hapa duniani majini yanatuona sisi hatuyaoni, ni alamul ghaibi majini. Ndio maana ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir na Qurtubi na Daraqutni, wote wamezungumzia wayuminuna bilghaibi. Asubuhi nimepitia zote hizo tafsiri, wayuminuna bilghaibi wayuqimuna as-sala. Imam Qurtubi, Imam Razi, Imam Ibn Kathir wamesema alghaib ambayo inamaanishwa ni alamul jinn wa ilmu saa wa hayatu alqubur wa ma sayahduthu ba'da alqiyama. Elimu ya majini inaingia kwenye ilmu alghaibun. Kwa hivyo jambo tunapenda tuliweke wazi, na watu waseme kuna majini wazuri na majini wabaya. Wazuri ndio tunatumia katika kusoma na majini mabaya ndio tunajiepusha. Binadamu mzuri, Mtume anasema almuslimu man salma almuslimina bilisani wa yadi, Muislamu mzuri ni mwenye kusalimisha Waislamu ndugu zake, asiwaudhi kwa mkono au kwa mdomo. Na jini nzuri, kwa sababu Qur'an imeshuka kwa binadamu na Mtume akatua kwa binadamu na majini, ni jini lenye halimuudhi binadamu kwa mkono wake aidha kwa mdomo wake. Likisha kuingia linakuudhi, kwa sababu maskani ya jini sio binadamu. Likiingia limekuja kudhuru, ni shari.
Naomba kwa kweli, nimezungumza sana, naombeni hasa wasimamizi, lakini naomba mtuelewe, hakuna msaada wa jini zuri na baya, ila katika yale ambayo anaweza binadamu. Kama tamuitisha.
Ngoja msubiri. Naam, muulizaji namshukuru kwa ulizo lake. Ameuliza ulizo nzuri, kwa nini mmemuitisha mpiga ramli wa barabara ya ine, amkumuitisha mpiga ramli wa Jabe? Na wote ni wapiga ramli. Mimi kikao ndio niliitisha. Kumuitisha huyu, mimi ofisi yangu pale msikitini, Waislamu wengi mnaijua, wana hukumu kesi za Waislamu. Nina kesi zaidi ya 10, nielewe. Kila nikimuuliza huyu mama mdogo, nilikukosa kisu siku ile. Wewe Muislamu mamako ndio unamkosa kisu, aseme nimeugua siku moja, mama mdogo ananiletea mafuta na ugua miguu. Kupaka ile mafuta wakaniambia kwamba ameniweka nyoka ndani ya mguu. Mamako mdogo aseme sivai viatu. Ndio tampiga kisu. Nani alikwambia? Wameniambia baba ya aine.
Naam. Ulizo lingine linasema mtu kutibiwa vya kiasili, yani kutambikiwa na hivyo, inajuzu?
Naam, atajibu Sheikh Othman inshallah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Awalan, nawapongezeni mara ya kwanza naona kikao kama hiki, watu wamekaa wametulia. Na mimi kila siku huwa nasema dini ya Burundi imeharibiwa na mashehe wenyewe, kisha wale wanajitaita mahaji mahaji, kisha na maamuma wa kawaida, kwa sababu mashehe wameacha dawa, na huu mfarakano, mtengano baina ya wanadawa.
Ndio Uislamu ndio tunataka. Mwambie swali kubwa, umwambie swali kubwa na wewe.
Hawa jamaa mnaona kwamba dawa imezorota Burundi. Zamani palikuwa vitu kama maseminari, palikuwa nadwa, palikuwa daura. Allah akatuletea balaa ya kibla ikasambua, vilivyobakia pakaja balaa ya siasa ikaripua. Kwa hivyo Waislamu wakasambaratika, ndo hawa wapiga ramli wakapata fasi ya kupenyezea. Hii mitikisiko miwili tuliyoipata 2004 na 2007 ya siasa, pamoja mgawanyiko wa kisiasa baina ya Waislamu na mgawanyiko wa kibla, kuna watu waliprofite ndani yake na watu waliopata faida ni hawa wachawi. Ndio maana katika alama ya kuonyesha kwamba hadithi inayosema ikhtilafu ulama rahma kuwa ni batil, ni matunda mmeyaona. Tofauti ya wanazuoni haiwezi kuwa ni rahma. Ile hadithi ni uongo, msemo naikubali. Kwa sababu tofauti kidogo baina ya wanazuoni tu swala la kibla, mnaona mashia wametamba hivyo wanaitawala Burundi na wamekuja kwa kasi kubwa. Kwa hivyo ndazidi kusisitiza vikao kama hivi vya waganga, vikao vya mashia, vikao vya makundi ya batili, kesho patakuja Kadiani, pataaduka kina miguu mikoa wapya katika dini ya Kiislamu, makadiria na wengineyo. Kuna balaa zinakuja na zitatukuba kwa sababu tumetawanyika. Mumetulia vizuri. Anasema Sheikh anauliza swala, amesoma swala hapa. Je, kwenda kuchimbua au kutambikiza, je, inajuzu? Ile ni ukafiri kabla haijawa ukafiri. Asili hii aya wanatumia Qur'ani nani uongo uongo, tunasema ni makafiri. Je, kwenda kutambikiza kwa ryangombe ry'u Burundi canke ryangombe ry'u Rwanda, ule ni ukafiri kabla haijawa ukafiri. Ile ule ndio kupotea moja kwa moja. Na ndio maana hao wapiga ramli wanatumia njia. Sasa tuache waende kwa njia za shirki au waende kwa pasteri? Maana kuna mtu eti ameenda kwa pasteri akasomewa akapata nafuu, kwa hivyo kwa ajili ya kumnusuru acha tukubali kwamba anavyofanya Abdul Qadir au Abdi ndio vizuri. Hapana, hauwezi kumtibu sumu mtu unamtoa sumu kamuongeza sumu nyingine, lazima umtoe pabaya umtie kuzuri. Sasa kuchimbua ni haramu kabla hakujawa haramu, yani asili yenye kitendo chenyewe ni haramu. Hawa jamaa wametuchokesha vichwa kwa sababu wamekuja na trick, uongo fulani kwamba wao wanatumia nini? Qur'an. Ndani humo humo wanacheza, hamna cha Qur'an. Ikisha kuwa kuna maswali ya kufukiza, kuna madawa ya kukoga saa 8 ya usiku, mtu anakuambia hawa wacheza mpira vijana wengine mko hapa, mtakuwa mashahidi, eti dawa saa 8 ya usiku baharini. Hawa tofauti ya kupeleka dawa saa 8 ya usiku baharini Tanganyika na saa 8 ya mchana iko wapi? Kisha mnafungwa. Wakifungwa naambia hapana bwana, unaona zile dawa hamkuzitumia sawa. Siku moja napata habari shehe kutoka Saudia amekaa kustada amekaa Anatingisika tingisika, kumbe amekalia njiwa katikati mkanzu ya Vitaro na Entebbe. Shehe katoka Madina kabisa, kaona msikiti wa Mtume huyu, nyumba ya Mtume, kaburi, Qurani kwenye teremka Safa na Marwa, hata ameona. Amekaa kustate kule Rwagasore, anajiminyaminya. Mzee vitu gani? Kumbe amekalia njiwa mkanzu. Na kuna kisa kama ni kweli, Allah tunusuru hapo kufua yeye. Mama mmoja anatoka Buyenzi sijui na njiwa wa rangi moja, njiwa wa pori na mayai mawili. Unaona wa jamaa vijana hawa wanani wa makwasteri hawana adabu, maimpoli sana. Mama anavuka na jibabu huyo amepita. Mama yallah anakufa kaachia njiwa. Makafiri unasikia walikimbizana. Wewe kina mama mnatembea na njia mjiribabu. Ikawa Uislamu. Yeye ameogopa kifo. Sasa hiyo njiwa na huyo mganga, subaki tu ugongane tu na hiyo kwa steri ndo, alafu ruhana atakutoa. Sasa haya mambo tunafanya ni makosa jamani.
Ulizo la mwisho, alafu tutampa Sheikh kauli ya mwisho inshallah. Sheikh Yusuf. Baada ya ulizo la mwisho Sheikh atamalizia na kauli ya mwisho inshallah.
Ulizo la mwisho nasema, ikiwa mtu ataenda kwao kutazama mwili wake, kwenda kuuliza masuala ya mwili wake tu, inajuzu?
Jamani, nadhani kama walivyosema ni swali la mwisho. Na nasema wa khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Hapa tunamalizia. Maana yake huyu mtu ni swali, kama sio mbinu ulifanya shehe, kama umefanya una akili sana. Basi kama ni kadari Mwenyezi Mungu amebariki kikao chetu, ametaka swali la mwisho lirudi kwenye mada ya mwanzo. Yaani tuishie kule ambako tulikoanzia. Napenda mjueni tatizo la hao waganga tunavunjika kichwa kutokana na sababu moja: darasa katika jamii hakuna, na Waislamu hamtaki kusoma dini isipokuwa siku. Ndio maana sometimes siku Sheikh Yusuf na bana mpaka saa 7:30 mkinuna nawaambiaga, anambia msome dini zaidi ya Ijumaa, ndio amewavumba. Sasa akiwapata na wakabidhi hapo hapo, kwa sababu unajua mkitoka mrudi darasa la jioni hamrudie, hata kiwaambia tunamalizia mada usiku mnapotea. Watanzania wanasema mnaingia mitini. Sasa inabidi sheha awabane pale pale mpaka saa 8, mnatoka vichwa vimevimba, lakini ndio hivyo tena. Ukitoka hotuba haijaisha umeondoka na maji. Swali liko hapa ni hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumwendea kahin. Kahin tumemzungumzia au turudi. Kahin ni mtu anazungumzia habari za ilmu lighaibi, kitu ambacho akili yako hakiji, hauwezi kudiriki kwa mambo matano, maana kuna watu wamechelewa chelewa. Ama mshawadh ni mtu yeye anatumia mambo ya kiuganga uganga na maajabu maajabu, kama vile kugeuza kitu, paka unaiona ni mbwa, mtu unamuona ni nyoka, au nyoka unaiona ni mtu, ndio anaitwa mshawadh. Arraf ni mtu ye kazi yake ni kama dalala. Eh bwana, ile pete yako iko chini ya mtungi barabara 6 kwa yule mama yako, kwa shangazi yake na mke wako. Huo ndio arraf. Alafu kuna dajjal. Dajjal ni hawa wengi mnaonaga wanashindaga shindaga kama Buterere, sijui utasikia Kinama, Gitega, Bubanza. Ya mtu kusoma herufi za Kiarabu abjad, amemuuliza dokta hapa hazijui, alafu anafanya rasmu tarasimu. Siku moja leo kuna tarasimu barabara ya 9, nikasema huyu aliyoichora akili yake haina akili na sio kafiri. Yaani ni uongo tunesco. Juzi nilipokuwa Dar es Salaam nikakutana na kijana mmoja mwenye asili hapa, mganga Dar es Salaam, anatesa sana, amekuwa international kahin. Anaenda Masaudha, Maulaya, Maomani sana, anafanya uganga. Nikamuuliza, wewe ni mtu wa motoni, wewe mtu wa motoni. Wallahi unajua niambiaje? Nijibu jibu, wallahi gharib. Nadhani hata Sheikh Yusuf hajawahi kusikia. Ule jamaa niambia, Sheikh, wallahi mimi sio kafiri. Moto siingii kwa sababu ya ukafiri, mimi ni taperi. Ni mganga kiboko yao hapa, watu wote wanamjua. Ananiambia wallahi Sheikh, mimi sio kafiri na naswali vitano na mimi pepo nitaingia insha Allah, Mungu tu atanichemsha chemsha kidogo kwa sababu ya mali za watu nimekula kula kwa uongo. Mimi ni taperi. Anasema yeye jikatalia kabisa. Ananiambia mimi sio mushriki Sheikh, wala mimi sio kafiri, na haya mambo ya uganga ni kufuru na yajua vizuri sana, darasa lipo Sheikh, ila mimi ni taperi na wengi ni wataperi. Sasa ukimwendea mchawi kahin araf, pointi mbili. Ukimwendea riwaya ya Imamu Abu Daud na Ibn Majah inasema hivi, man ata arrafan au kahinan, atakayemwendea mpiga ramli wa aina yoyote, mpiga kipande, fasalahu an shay'in fasaddaqa, ukamuuliza kunako jambo na ukamsadikisha, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, unaritadi katika dini ya Kiislamu.
Kwa sharti nini? Kuna baitul qasida ukamsadiki.